Bwana mtazamaji wa Bwigane TV, niko hapa na Pasco David, kwa maana ya Friji Bovu, tuzungumze michezo. Tunataka tujue uchambuzi wake sasa hizi tukitazamia timu ipo national team, national team ndio inaenda kwenye mashindano, lakini pia baada ya hapo Simba atakwenda kucheza na Pamba. Bila shaka msimamo wa ligi kuu unaeleza Simba akiwa pale kileleni, Yanga akiwa anafuata. Nini anazungumza David Pasco? Endelea kusalia nasi. Kwanza mambo poa, kwema?
Bana fresh, uko poa? Mimi niko poa.
Mambo yanakwenda.
Mambo yanakwenda sana.
Je, niambie lakini leo umeionaje kwanza game mtanange hapo ndani Simba Queens na Yanga Princess?
Leta maneno. Kwangu mimi naweza nikasema ligi yetu imekuwa ingawa leo sijaona ladha nzuri, pengine imeathiriwa zaidi na mbinu za walimu. Unajua kuna wakati mpira ukiwa kitabuni sana unakosa ile ladha ya mchezo. Simba wameshinda lakini hawajawa bora kama ambavyo nimezoea kuwaona katika mechi zao ambazo zimepita. Leo Simba wamecheza wakiwa chini sana. Wachezaji wao wamecheza kiwango cha chini. Lakini pia Yanga Princess nao hawakuwa bora kama ambavyo ilikuwa kwenye mechi ya ngao. Kwa hiyo unaona namna gani ambavyo wamekutana kwenye ligi, kwanza wao wamekamiana alafu wameogopana, unajua. Simba wameogopa Yanga Princess alafu Yanga Princess pia wameogopa vile vile Simba Queens. Kilichotokea ni hiyo scenarios ya goli tu. Lakini baada ya hapo mpira ulirudi ule ule kama ambavyo tuliuangalia kipindi cha kwanza. Goli la Simba ni Yanga wamejifunga kwa sababu ilikuwa ni pasi nzuri. Pre-assist ilikuwa inatoka kwa mchezaji anaitwa Precious Christopher ambaye yeye ni playmaker wa Simba ambaye yeye alitoka Yanga Princess msimu uliopita. Anaipiga ile pasi na mkuta Elizabeth fullback ya kulia, anapiga ile cross yake imeshiba sana ile cross. Vivian Corazone katikati ya Donai Bobo na beki mwingine wa Yanga Princess. Donai Bobo akajitundika, akajifunga. Kwa hiyo ni kama kisasi al-haki wanasema, kisasi al-haki, kwa maana kisasi kimelipwa kwa namna fulani, kwa maana mechi ya Simba na Yanga iliyopita ya ligi kuu, Simba senior, Simba wanaume, Kevin Kijiri alijitundika.
Simba wanaume.
Ilikuwa ni mara baada ya Max Nzengeli kupiga ule mpira, mara baada ya kufanya makosa goalkeeper Musa Kamara, Shomari Kapombe akawa anaokoa, ukakutana na Kevin Kijiri anataka kuokoa, akaupiga ndosi, mpira ukajaa kambani. Sasa leo Donai Bobo amewalipa. Kwa hiyo kile ambacho Simba walifanyiwa na Yanga leo Donai Bobo kawalipa. Donai Bobo kama ulikuwa mfahamu ni nyota ambaye ametumikia Simba msimu uliopita. Msimu uliopita Donai Bobo alikuwa Simba, lakini awamu hii yuko Yanga Princess. Kwa hiyo ni kama vile kawalipa pia waajiri wake wa zamani, kawapa zawadi ya goli. Kawapa zawadi ya goli. Lakini unaweza ukasema kimpira inatokea kwa sababu unaweza ukazungumza kwa lugha hii watu wengine wakakuchukulia tofauti. Huwa inatokea, lakini mwisho wa siku amejifunga. Alikuwa na uwezo wa kuokoa pale, lakini mwisho wa siku akataka kurudisha mpira wa kipa. Kipa naye hakuwa katika sehemu nzuri, mpira unajaa kambani, wanaruhusu kufungwa Yanga Princess. Na baada ya hapo hatujaona mechi nzuri. Lakini kuna namna ambavyo Simba lazima wapongeze Simba Queens. Kwenye ligi kuu ya kandanda Tanzania bara Simba wamecement ubora wao. Yaani ubora wao uko pale kabisa, kwa sababu hata kama dhidi ya Young Africans leo hawajacheza vizuri, lakini tazama namna ambavyo wanaendelea kuwa bora. Mechi zao zote tatu walishinda kabla ya mechi ya leo. Leo wamekuja kushinda mechi yao ya nne. Kwa maana tayari wana points 12, wana goli 11 ambazo tayari walishafunga, huku akiwa ameruhusu goli chache kama goli 2 tu. Kwa hiyo ukiangalia namba za Simba Queens zinawabeba zaidi kwenda kuutaka ubingwa msimu huu, kwa sababu hata JKT Queens msimu huu hawajaanza vizuri. Kwa hiyo unaona kabisa ubora wa Simba Queens unaendelea kujidhihirisha siku hadi siku kwenye ligi kuu, na ndio maana pia walifika nafasi ya 4 kwenye michuano ya ligi ya mabingwa Afrika. Walicheza hadi na kina Mamelodi Sundowns, unaona. Kwa hiyo Simba project yao ya Simba Queens inaendelea kulipa, ila Yanga kuna shida iko mahali. Msimu uliopita ulivyoisha tu waliondoa wachezaji wao wote. Yaani wale walipomaliza tu msimu huu wachezaji wa Yanga asilimia kubwa ni wapya. Wengi waliondoka, wengine ndio wao wamekimbilia Simba. Mtu kama Amina Bilali alitoka pale Yanga Princess yuko pale Simba. Mchezaji kama huyu Precious Christopher, na kwa Yanga ndio alikuwa playmaker, lakini wakaachana naye akakimbilia Simba Queens. Leo hii ameenda kuwalipa hata kama hajafunga, lakini pasi pre-assist, kwa maana pasi kabla ya pasi kumfikia mwenye kupiga pasi ya mwisho Elizabeth, ilitoka kwenye miguu yake Precious. So to me Simba anaendelea kunufaika na wachezaji, lakini kuna namna ambavyo Simba anapaswa kuboresha katika eneo lao la kocha. Pasi hazipigwi nyingi, unaona pasi 5, pasi 10, hazifiki hata pasi 10 bwana sasa hivi. Kwa kocha huyu Mgana Yusuf nafikiri ana haja kukaa chini na wachezaji wake na kutengeneza kikosi ambacho kinakuwa tishio zaidi. Yanga Princess, viongozi wa Yanga wajiangalie, kwa sababu alizungumza Arafat Haji ambaye yeye ndio makamu wa rais wa klabu hiyo, kama Yanga isipochukua ubingwa msimu uliopita aulizwe yeye. Yanga hajachukua ubingwa, Msimu huu pia Yanga imeanza kusuasua. Kwa hiyo kuna kwenye management kuna shida ipo. Kwa upande wa Yanga Princess inaonekana wazi kwamba hawaonyeshi kile ambacho wanatakiwa kukionyesha, ingawa wamesajili sana msimu huu.
Ndio. Nikuhamishe hapo Pasco, mambo yamekuwa ni mengi sana kwenye ligi ya wanaume kwa maana hiyo tukimtazama Simba yupo kileleni, lakini Young Africans anafuata nafasi ya pili, lakini pia licha ya kuwa nafasi ya pili Young Africans amefungwa michezo miwili mfululizo. Hii performance ya kikosi cha Young Africans unaionaje?
Yanga ndio timu yenye goli chache pia msimu huu, imezidiwa hadi na Fountain Gate, imezidiwa na Black Stars, imezidiwa na Azam FC. Simba ndo wako mbali kwa maana Simba amefunga tayari idadi ya goli 20 na zaidi. Simba ndo wana clean sheet nyingi kwa sasa, sababu ukiangalia namna ambavyo Musa Kamara na Diarra na clean sheet 7, lakini ukijaribu kuangalia mpaka sasa hivi Jean Charles Ahoua ndo anaongoza kwa assist kwa Simba, na ukiangalia ameinvolve kwenye goli 9 mpaka sasa katika mechi 9 alizocheza. Kwa hiyo kila kitu kiko Simba, kwa maana namba za uwanjani zina favor zaidi Simba kuliko Yanga Afrika, ingawa Young Africans mpaka sasa wamefunga goli 13, 14, lakini wameruhusu goli 4 mpaka sasa. Yanga ana goli 13 waliofunga, lakini wameruhusu mpaka sasa goli 4, kwa maana mechi dhidi ya Azam, mechi dhidi ya Tabora. Jumla goli mechi mbili mfululizo wamefungwa, lakini pia wakiruhusu goli 4.
Yaani mechi mbili mfululizo.
Simba ameruhusu goli 3 mpaka sasa, Coastal 2 pamoja na ile ya Yanga. Lakini ukiangalia namna ambavyo Simba wanacheza project yao, kuna ile short term plan na long term plan. Simba amefanikiwa kwenye short plan kwa sababu ukiangalia mpaka sasa hivi wamecheza mechi 10, hawajamaliza mzunguko wa kwanza, wanaongoza wako ligi, kwenye ligi pale. Lakini pia kila mchezaji ambaye yuko pale anaonyesha ubora wake. Kwa Yanga kuna namna ambavyo alichechemea. Ilikuwa ni siku gani tu Yanga apoteze, kwa sababu story Yanga kushinda watu walishaizoea muda mrefu sana. Washakaa pale kwenye ubora wao, wanafunga kila kukicha, wana keep clean sheet, lakini watu wakawa wanasubiria lini Yanga atapoteza. Ile kufungwa na Azam ndipo ambapo timu zingine zilionyeshwa kodi, kumbe wanafungika. Na niliwaambia hata siku ile hapo kwamba Yanga kufungwa na Azam FC ni kitu ambacho kiko wazi, na mimi ndo wa kwanza nilisema kwamba naona Yanga anaweza akapoteza dhidi ya Azam. Atapoteza vipi? Kujiamini kupitiliza, lakini pia hawakuwa na wastani mzuri wa kufunga magoli mengi. Alimfunga Pamba mara baada ya kadi nyekundu goli 4, lakini ukiangalia kuna goli moja moja nyingi sana. Dhidi ya Ken Gold goli 1 kwa mbili sana, dhidi ya wale Black Stars goli 1, Pacome anajitoa muhanga. Dhidi ya kikosi cha timu ya Coastal Union goli 1, Baleke offside kabisa ile. Kwa hiyo ukiangalia zile moja moja dhidi ya Simba heka heka. Kwa hiyo ulikuwa unaona kabisa Yanga wanacheza mpira, lakini sio ule mpira wao tuliozoea kuona. Kwa hiyo kwangu mimi Yanga wasiporekebisha haraka sana iwezekanavyo eneo lao la technical bench, kurejesha discipline kwenye timu, kurise viwango vya wachezaji wao, Yanga hii msimu inaweza ikafungwa tu na timu nyingine pia. Wamefungwa na Tabora goli 3. Bado hawajakutana na matimu mengine magumu magumu kama kina Fountain Gate wale na kina Selemani Mwalimu, bado hawajakutana na timu kama Kagera Sugar imeanza kuamka. Sijui naelewa. Na Kagera Sugar kwenye mechi ya marudiano waga wanakuaga wa moto kwa sababu watakuja Dar es Salaam, sio? Yanga ameenda kumfunga kule goli 2 lakini watamfuata. Kwa hiyo wasiposhtuka usingizini, unaanza kuwahesabia kwamba unaanza kuwatoa kwenye ubingwa taratibu, kwa sababu timu nyingi sasa hivi zimejipanga, ligi imekuwa ngumu. Ndio maana leo hii mpaka sasa hivi ninavyozungumza, ligi yetu imekuwa na magoli machache sana ya kufunga, lakini ikiwa imeruhusu magoli machache vile vile ligi overall. Kwa nini? Kwa sababu ligi imekuwa bora. Mastriker sasa hivi hawafungi. Ukiangalia mpaka sasa hivi striker anayeongoza ni Selemani Mwalimu ana goli 6 yule wa Fountain Gate. Anayefuatia ni Edgar William wa Fountain Gate, alafu ndio kina Jean Charles Ahoua ana goli 4 pia. Lakini washambuliaji wako wapi? Tena washambuliaji wa kigeni hawafungi. Elvis Rupia yuko Black Stars hana magoli ya kutosha. Yule Dube ndo hajafunga mpaka sasa hivi.
Hana hata goli moja.
Hana hata goli moja. Kwa hiyo ukijaribu kuangalia utaona namna ambavyo washambuliaji wa ligi hawafungi, wanafunga wazawa. Kwa hiyo kwangu ligi imeimprove, lazima tuipongeze bodi ya ligi kwa kuendelea kuipandisha thamani ligi yetu, lakini vilabu sasa navyo vinaweka msuli wa fedha. Mimi leo hii mtu akiponda watu wanaowekeza kwenye vilabu, mfano GSM wao wanawekeza kwenye vilabu, wanaweka pesa nyingi. Investment iliyowekwa kwenye ligi kuu sasa hivi kila ligi ni strong, kwa sababu hakuna timu ambayo inakwama barabarani labda gari imeishiwa mafuta. Hakuna timu ambayo inakwama kwenye hoteli kisa sijui wameishiwa kodi ya kulipa. Yaani kuna namna ambavyo ligi imechangamka kwa sababu wachezaji wanapata posho, wanalipwa mishahara, wanafika uwanjani kwa wakati. Kwa hiyo hakuna timu kubwa ambayo itapona msimu huu. Simba anaweza akapigwa na timu yoyote ya ligi kuu, Yanga anaweza akapigwa. Hizi kipigo cha mechi mbili haitoshi. Kwa wasipoamka mapema, kwa namna ambavyo wanacheza kwa kuchechemea, Wachezaji wameshajichukulia wao sasa ni wakubwa kuliko timu. Yaani wewe leo kesho kuna mechi mchezaji yuko klabu. Yaani wewe kesho kuna mechi wachezaji wako wana hang out, wanapiga mishisha. Mambo gani bwana? Yaani Yanga ambayo ilikuwa inatengeneza rekodi ya discipline nzuri kwamba wanakaa Avic Town wachezaji na nini, lakini sasa hivi kocha ameshindwa control dressing room, wachezaji wanajiamulia. Leo Aziz Ki hana ubora wake tena, lakini hawamwambii, wanahofia kumwambia, sijui kwa sababu gani, wakati wewe ndo umembakisha kwa gharama kubwa, wewe ndo unamlipa mshahara mrefu. Lakini je, kama anafanya mambo mengi ya nje ya uwanja kuliko ndani ya uwanja, anayepaswa kumwambia Stephane Aziz Ki na kumrejesha kwenye mstari ulionyooka ni nani? Ni uongozi wa klabu ya Young Africans kwa upande wa nidhamu, lakini pia kocha anahusika 100%, sababu kikosi kikiwa kifanyi vizuri lazima kocha ndo ataulizwa, bana, mbona wachezaji hawafanyi vizuri kwa sasa? Kocha atamfuata CEO vipi? Idara ya nidhamu vipi? Mwisho wa siku mambo yanafika kwa rais wa klabu.
Ndio, Pasco, unakubaliana na hii kauli wanasema wachezaji wa Young Africans wameshuka kiwango kwa ghafla sana wote? Wameshuka kiwango au ni upepo tu?
Kiwango kimeshuka of course. Haupati ule ubora ambao umezoea kuona. Alafu kingine ni kwamba pia vilabu vingine au timu zingine zimeshawasoma Yanga aina yao ya uchezaji. Ukiangalia wachezaji muhimu wa Yanga wale regular starter, lakini wengine wanasema wale wachezaji ambao ndio huwa wanaibeba Yanga mabegani wameshuka viwango, na wanasema form is temporary, class is permanent. Form zikishuka, hata ukiwa na class vipi unaweza ukaamua mechi, lakini kwa sasa mchezaji ambaye labda alikuwa anatumainiwa, anategemewa pale Young Africans ameshuka, ameporomoka, ni Stephane Aziz Ki, ambaye Aziz Ki huyo ndo alikuwa anaamua mechi anytime, hata kama siku hajalala vizuri, lakini atapiga free kick, mpira utaenda kambani. This time around Aziz Ki free kick hadi 4 hafungi, mara anakosa penalti, anapiga penalti laini kabisa.
Anakosa penalti.
Kwa hiyo wachezaji muhimu wakianza kushuka form zao, lazima timu yako ishambuliwe na ifungwe. Sasa Aziz Ki kiwango kimedorora kwa sasa kwa sababu mambo ya nje ya uwanja ni mengi sana. Lakini pia Khalid Aucho amechoka, anaonekana fatigue imemkumba kwa sababu msimu uliopita alitumika sana. Kwa hiyo ile kutokuwa na rotation muhimu kwa wachezaji wake muhimu pia imewatafuna sana Yanga. Mtu kama Aziz Ki ili arudi kwenye discipline yake, kuna haja ya kumpiga benchi hata mechi tatu. Aziz Ki kwa hiki unachokifanya, kaa benchi mechi tatu, kina Pacome ndo aanze kupewa nafasi. Na mimi nashangaa kwa nini wana kocha anashindwa kumwamini Pacome. To me the next MVP kwa Yanga alikuwa ni Pacome Zouzoua. Yule Pacome bado hajaonyesha hata robo ya ubora wake.
Alikwenda kuamua mechi ile ilikuwa ngumu, tough sana pale Black Stars.
Ya Black Stars mechi imekamatwa, hakuna mtu alikuwa anawaza kupiga kama ambavyo alipiga yeye. Anafunga goli kali sana, lakini ndio mchezaji ambaye wako yuko wamemshushia, wame underrate, kwa sababu to me yule ni MVP aliyowahi kuwa MVP pale Ivory Coast kwa ubora alionao kwa pale Yanga. Ukimwacha Stephane Aziz Ki, Pacome Zouzoua ndio mchezaji bora sana ambaye angeweza kuwaofa vitu vingi. Achana na Max Nzengeli mpia ambaye yeye ndo ana utulivu akitoka mazoezini, uwanjani, kanisani. Kanisani, nyumbani, mazoezini, mazoezini, uwanjani.
Max Nzengeli.
Yaani Max Nzengeli hana mambo mengi. Ndio maana hata sasa hivi amefungua biashara yake ya duka la nguo, nimeona vifaa vya michezo na mimi nitaenda kumsupport kwenda kununua vifaa vya michezo kwa Max Nzengeli mpia. Kwa nini? Kwa sababu Max Nzengeli Outfits, bonge moja la duka nimeliona, kwa sababu anatumia pesa yake kwa mahesabu.
Na wewe unacheza mpira?
Anajua muda gani anapaswa kuwa wapi, kanisani, uwanjani, nyumbani. Hana mambo mengine uwanjani. That's how professional player has to be. Yaani huwezi ukawa professional player unaeka eka. Si tunafahamu kuwa na eka eka kwenda kula bata, hamna mchezaji anaonyimwa kwenda kula bata, lakini ni off season bana, msimu umeisha, ni muda wa kwenda kula bata.
Kwani Pasco?
Ndio maana unaona wachezaji wakubwa wanaenda Ibiza, sijui wanaenda wapi, lakini kwa Stephane Aziz yeye kila siku kwake ni weekend, Jumatatu kwake ni weekend.
Kwanza Pasco nikustopishe. Kuna ile ilikuwa kuna sheria moja ilikuwa inawabana sana wachezaji. Mchezaji akitoka tu kambini anapigwa fine. Anawekwa kwenye kikaango. Tulikuwa tunaiona kwa Bernard Morrison. Hii saizi imekuwa imepotea.
Uongozi umeishiwa meno, na uongozi umeishiwa meno kwa sababu Andrew Mtine ndio CEO wa klabu ya Young Africans. Amekuwa to me mpaka sasa watu wanamsifia kutokana na namna ambavyo ametengeneza profile yake kubwa. Ameenda maeneo tofauti, alikuwa TP Mazembe, kafanya kazi hadi CAF. Ukiachana na profile yake hiyo, lakini ndani ya klabu ya Young Africans to me ni CEO ambaye mpaka sasa hajafanikiwa, kwa sababu hatuoni mambo yake yanayotokea zaidi, tunaona klabu inafanya vizuri. Yaani klabu ya Yanga ile kwa ujumla, wachezaji na ushindi ule ndio ulikuwa unaficha mambo mengi sana ambayo sisi hatuyaoni. Lakini CEO hana meno. CEO amekuwa baridi sana. Ile timu ilijengwa kwenye misingi ya Senzo.
Senzo ndo alicement vitu vingi sana pale, akarekebisha watu waende kambini ya Vic Town wafanye nini, wachezaji walipwe kwa wakati, wachezaji wa brandio wapate magari. Senzo huyo alienda alifanya copy and paste ile ya Simba akipeleka Yanga. Yanga ikabadilika. Lakini alipoingia Andrew Mtine, Yanga inambeba, matokeo ndo anambeba. Atoki hadharani kutuonyesha kitu gani alikifanya, kwa sababu okay, nidhamu kwa wachezaji sasa hivi hakuna. Wachezaji wanaruka majoka huko. CEO yeye ndo anapaswa kutoka front kuhakikisha wachezaji wanakuwa katika eneo bora. Mimi najua hata Yanga wanafikiria zaidi kuhusiana na CEO Andrew Mtine, namna gani wanataka wamle kichwa, ndicho ambacho wanawaza. Ilikuwa ni swala la Yanga kupoteza mechi ili waanze kuchapana wao wenyewe makofi mle ndani. Kwa sababu sasa hivi mimi ninachojua sasa hivi Young Africans pale sasa hivi kila mmoja wananyoshiana vidole kwamba wana wewe unafanya nini, wachezaji wanaenda kula bata. Timu yetu ni ya kufungwa hii na Tabora goli 3. Ah, okay sawa, mabeki wetu wawili muhimu hatuna. Mwamnyeto yule pale, sawa, ina maana hata angecheza Kibwana Shomari kama beki wakati, si wa kufungwa goli 3. Kwa hiyo lazima ujiulize, timu inacheza uwanjani wanatembea. Wachezaji wanatembea tu uwanjani, yani huoni ile fighting spirit ya klabu ya Yanga. Kwa hiyo kuna namna ambavyo Yanga walibweteka. Wachezaji hawapati mazoezi ya kutosha, hawapati muda wa kupumzika na hakuna meno katika idara kwenye eneo ya CEO. Kwa maana yeye ndio kiongozi mkuu. Alipaswa ukiona mambo yanatokea kabla mambo hayajaribika, yeye ndo alikuwa anapaswa kwenda kutake over. Lakini leo hii vitu vinaenda tofauti tofauti, Yanga wanapotea na wengine wanafurahia huko, Simba wanafurahia ile ambayo inatokea kwa Yanga, lakini Yanga wao wanapaswa kukaa chini na kurudi kwenye vitabu vyao walivyokuwa navyo msimu uliopita ili wanyanyuke upya. Yaani wao wanajua kodi ambayo ipo kwa wao, wanajua kwamba wapi wakiituni vizuri wanaweza kurudi kwenye ubora wao. Wachezaji bora wanao, wenye quality, wanachama, wana Stephane Aziz Ki, wana Pacome. Wale wakirudi kwenye kipindi chao kile cha mazoezi, wakirudi kwenye ubora wao na wakaenda kutuliza akili, Yanga hakuna wa kumzuia.
Tumalize na hii David Pasco inamhusisha kocha Gamondi. Watu wamekwenda mbali mno na kusema kwamba kocha Gamondi alikuwa anatembelea upepo wa Nabi baada ya matokeo haya ambayo wamepata Young Africans. Wewe kwa mtazamo wako na unazungumza vipi? Lakini pia Gamondi za ndani tunasikia kwamba amepewa mechi mbili za klabu bingwa.
Asiwezi kumdisrespect Gamondi kwamba ni kocha mbaya, nitakuwa mtovu wa nidhamu sana. Gamondi ni kocha mzuri sababu Nabi hakuweza kufikisha Yanga hatua ya makundi ya robo finali ya ligi ya mabingwa Afrika. Zaidi aliwafikisha Simba, aliwafikisha Yanga katika hatua ya finali ya kombe la shirikisho Afrika. Lakini ukiangalia Gamondi amekuja kuichukua ile timu, ameenda nayo hatua makundi. Karibu miaka 25 iliyopita Yanga hajafika. Tangu miaka 25 iliyopita kufika tu hatua makundi ya ligi ya mabingwa Afrika, Gamondi akatake over akaenda hadi robo finali. Sio kocha mbaya. Mamelodi Sundowns inakuja full mkoko, yeye anawakosa wachezaji muhimu, Khalid Aucho, Yao Kouassi, sijui Pacome Zouzoua. Yanga wanafanya balaa kwa Mkapa, hawaruhusu goli, wanaenda Pretoria, wanamfunga Mamelodi lakini goli linakataliwa. Baadaye wanawe matuta wanapotea Yanga Afrika. Lakini yote hayo kwangu Gamondi amefanikiwa Young Africans kwa sababu amechukua mataji mpaka sasa hivi, amechukua CRDB Federation, kashachukua ngao, kashachukua ligi kuu. Kwa hiyo sio kocha mbaya, ni kocha mzuri sana. Issue ni moja, kubweteka ndiko ambacho kuna mkosti. Alafu kingine, kocha ukishakuwa wewe ndo wewe, yani hiyo pia ni changamoto. Lazima muweze kutengeneza umoja, kufanya kazi kwa unity ndio namna bora sahihi ambayo timu inaweza ikafanya vizuri. Lakini Gamondi kwa siku za hivi karibuni hapa za chini chini zinasemekana kwamba yeye hakuwa na maelewano mazuri na baadhi ya benchi lake la ufundi, zaidi ni kocha wake msaidizi Musa Ndau, wao ndo wanazungumza, lakini hao wote walikuwa kama vile yani hana time nao. Lakini kingine alishindwa control dressing room, kwa maana baadhi ya wachezaji muhimu kwenye natural position zao hawapangi. Mtu kama Kibwana Shomari kashasotea benchi hadi watu wanamsahau, sio? Kina Shua Boy wachezaji wanaweza kucheza, yeye ameamini kwa wachezaji wale wale, ana upendeleo katika baadhi ya wachezaji. Mwisho wa siku iko ndicho ambacho kina mkosti. Kingine ule ukali wake wa msimu uliopita ulianza kuondoka, bata zimezidi, inaonekana ameshanogewa na maisha ya Bongo. Ni kwa sababu mimi najua ni Waargentina, Waargentina wengi wana viburi, wana ego. Ukishakuwa na ego lolote baya linaweza likakukuta, kwa sababu wachezaji hawaperform kama ambavyo wanataka. Ule ukali unaweza ukawa mkali, lakini je, wewe implementation yako ikoje? Wewe unaweza ukawa mkali kwa wachezaji, je, wewe mwenyewe binafsi umejichunguza? Kabla hujamnyoshea kidole, chunguza boriti lako. Toa kwanza iko kiboriti nge, alafu ndio unielekeze mimi nikuelewe. Lakini kocha yeye alikuwa tayari ashaanza kukengeuka. Sasa Yanga leo hii wameenda kumfuata Abdulhamid Mwalimu Musa Ndau wanasema watu wanaleta propaganda, wao wanaenda kusoma sijui nini, yule wanamla kichwa. Mwalin anaenda pale kwenda kwenye eneo la mkurugenzi wa ufundi pale, technical director wa Yanga, sio? Kwa lengo gani? Wanamweka pale kama mkurugenzi wa ufundi ili ikitokea Gamondi amepewa hizo mechi kadhaa ameshindwa kufulfill, amepigwa, Mwalin anapewa ile timu, anakuwa kama caretaker, wakati Yanga wanafikiria kuleta kocha mzoefu ambaye ana uwezo wa kwenda kufanya vizuri. Kwa hiyo Gamondi amewekewa mtego. Kwanza amekalishwa kitako. Bana tunataka timu yetu irudi kwenye ubora, tunataka wachezaji discipline irudi, tunataka wachezaji warudi kwenye ubora wao, tunataka wachezaji wakae kambini. Hatutaki wachezaji wa rande rande huko mitaani. Mara baada hapo tunataka ubora wa Yanga tuuone upya. Akishindwa kufanya hayo yote, yule wanamla kichwa mapema sana. Wakishamla kichwa ndio yule Abdulhamid Mwalini anapewa timu kama caretaker, anapewa bwana endeleza, sababu Mwalini tayari amesha adopt ligi yetu, anaijua vizuri, sio?
Ndio toka Azam KMC.
Na kote huko ana CV nzuri. Kwa hiyo Yanga wamemchukua. Sababu Mwalimu pia ni mpole, mtaratibu, wanaweza wakamshauri na akaelewa, kama ambavyo KMC walikuwa wanamshauri, panga wachezaji wale, panga kikosi.
Na ukiwa mpole sana.
Ukiwa mpole sana inakuwa shida. Kwa hiyo Mwalimu yeye sio mkorofi, ila ni mpole sana na kazi yake anaijua.
Okay, shukrani sana Friji Bovu.
Asante sana.
Bwana mtazamaji wa Bwigane TV, na huyu ni mchambuzi Friji Bovu. Jina lake ni David Pasco. Tumezungumza naye kiundani zaidi kuhusiana na soka ya kibongo kwa maana ya NBC Premier League, lakini amefunguka mengi sana kuhusiana na Young Africans. Usisahau kusubscribe, comment na kulike. Mimi langu jina Cosma Constantino CEO. Nyuma ya kamera picha nzuri kabisa inachukuliwa na Bwana Ulugu. Karibu.